Bwana, kama kawa kama dawa, mtazamaji wa Timamu TV, hii ni exclusive interview inasimamiwa na Pablo Mlatini. Kinita Pablo utakuwa umetisha kinoma noma. Nipo na mshikaji mmoja hivi kutoka Don Music, ni yuko chini ya jamaa anayefahamika kwa jina la Maximizer, na ana ngoma yake inajulikana kwa jina la Moyo. Tuko naye hapa kwenye studio za Timamu TV kupiga naye story mo. Usisahau kwamba mchongo mzima unasimamiwa na Uber pamoja na Discount Center. Cha kufanya sasa hivi mtazamaji, endelea kutufuatilia Instagram, Facebook, Twitter na YouTube kwenye channel yetu ya Kibabe sana kuendelea kupata exclusive kama hizi kutokea hapa Timamu TV. Eh bwana, nakuaje jamaa?
Mambo poa, inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Kuna Watanzania inawezekana ndo mara ya kwanza wanakuona kwenye macho yao. Labda watambulishe kwa jina, unaitwa nani mzee?
Naitwa Zihabandi.
Zeha
Zihabandi.
Zihabandi. Mbona jina fulani limekaa kama la Kihindi hivi?
Hapana, ni la Kibantu.
Historia zima ya jina lako imetokana na nini mzee?
Historia nzima ya jina langu mimi naitwa Isaya Jackson Zihabandi. Ya, kwa Zihabandi ni babu yangu. Ya.
Jina la ukoo yani.
Kabisa.
Historia yako mzee kwa ufupi, maana kuna story ambazo nishakuzisikiaga, ushakupitaga BSS nini kwenye harakati zako za muziki. Niambie mwanangu, nini kilikushawishi ukasema ngoja niende BSS nikajaribu bahati?
Nitaka kujua uwezo wa kipaji changu. Unajua ukiambiwa mtaani da unajua kuimba, unajua sikuwa na uhakika sana watu ambao wananiambia. Nikaona hapa nikienda sehemu fulani nitapata uhakika ili wanipe nguvu. Ya.
Ulifanikiwa kufika hata top 5 huko ulikokuwepo mzee?
Nilifika nane bora. Ya, kwa mkoa wa Mwanza, na ukiangalia Mwanza iko na watu wengi, Shinyanga, sio Geita, tulikuwa watu wengi sana. Yaani mara watu ambao waliimba siku mbili. Bali nilifika nane bora.
Hongera sana kwa hilo.
Nashukuru.
Safari yako ya kufika kibongobongo na kukutana na Max ilikuwa kwaje?
Da, safari yangu kwanza ilikuwa ngumu. Unajua nilifika Dar es Salaam na mtu ambaye sio sahihi kabisa. Na kama vile nilitapeliwa fulani hivi. Ile mchizi nilikuwa na chat naye nani WhatsApp kwa Maximizer. Nikana namtumia voice note ni nani idea zangu, sababu idea zako kali. Ukija Dar tutafanya mambo makubwa. Kwa hiyo jichange change pata kama 500,000 hivi uweze kufika Dar es Salaam tufanye muziki. Unaweza.
Kwa mzee ukapambana ukasogea bongo.
Pambana nikapambana nini huku na kule. Malori unapanda gari unashuka ili mpaka nikafika Dar es Salaam na mzigo wangu.
Kwa hiyo kibongobongo ulikuja na malori, si hujaja na usafiri ule wa kihalali halali kabisa.
Nikuja na unga unga sana. Yaani unga unga kinoma ili mzigo ambao nimeagizwa na Maximizer ni ufikishe salama.
Kitu ambacho umejaribu kuexperience kibongobongo tofauti na watu wa mikoani, utofauti unakuwa wapi? Kwa sababu watu wengi wa mikoani wamekuwa wakikimbilia bongo kudhania kwamba huko ni sehemu ambako game watu wanaweza kutoboa kwa urahisi. Unadhani kwa nini mzee?
Game ya bongo iko serious sana tofauti na mikoani. Unajua mikoani watu wakifanya nyimbo kwanza kama vile ni padogo. Umeona, afu ukiangalia ukienda huko unakutana na ndugu yako atakwambia unafanya vizuri, ukienda huko unakutana na huyu. Wewe wote ni kwa ni wana. Kwa hiyo mwana hawezi kukosoa vizuri. Ila huku ndo kuna changamoto ya muziki kwa sababu wengi kuna mafundi wako huku. Umeona, need kubwa ziko huku. Kwa lazima ukimbie sehemu husika ujue kwamba naweza usiweze, lazima ende juu.
Ulipozungumzia swala zima la kukosoa, nataka kufahamu hapo. Kwenye BSS tu kuna majaji pale ni watu wakubwa sana kwenye game nzima ya mziki. Kwa upande wako wale majaji walikuambia kitu gani kwenye game yako mzee?
Walichoniambia nipambane. Ya, nipambane sana na kipaji na sauti nzuri. So nikifanya mazoezi naweza kufika mbali. Ya.
Ulipofika bongo sasa, Maximizer feki ndio ushaonana naye au ilikuwa kwaje?
Sikufanikiwa kuonana naye kwa sababu baada ya kufika Ubungo nilimuomba sasa tukutane ili tufanye kazi. Akaniita Uswahili. Basi nitume kwanza hela, nitumie hela nitie mafuta kwenye gari yangu nije kukupokea. Nikamwambia da kutuma hela kwa ngumu. Wewe kama una akiba kidogo njoo, then afu nitakurudishia hela yako, nita replace.
Wewe mzee ulikuwa mjanja yani.
Bali nilimgomea kutuma hela, kwa hiyo tuonane tu. Kwa sababu mimi nikisikia Maximizer najua Maximizer ni mtu mkubwa. So unapokuja uniambia kwamba gari yako haina mafuta na kwa sikuelewi.
Maximizer sasa mwenyewe niambie safari yako ya kukutana naye, mlikutana wapi na kipi ulimwambia kwa mara ya kwanza? Maana Maximizer kwenye game ya Bongo Flava ni producer mkubwa sana mzee. Hebu niambie first time unamwona Maximizer ilikuwa kwaje?
Nilikuwa na furaha kubwa kiukweli. Na alinipokea vizuri. Akanisikiliza, nikamwelezea changamoto mpaka namfikia. Akaniambia tulie tuone tunafanyaje. Yeah.
Maximizer sifa yake nyingine kubwa ni producer ambaye msumbufu sana kwenye ufanyaji wa kazi, kwamba leo mzee njoo, kesho kazi yako longolongo. Wewe sasa kama mtu ambaye underground na umefika studio kwake, ulikutana changamoto gani mpaka kuweza kuingia studio na kuamua kurekodi sasa?
Mimi naamini Maximizer ana longolongo. Ila longolongo inaanzia kwa mtu ambaye anaenda kufanya kazi na Maximizer.
So Max ukinyosha hivi na ananyosha. Ila ukipindisha hivi atakuwa anapindisha.
Lakini unataka kuniambia umetoka Mwanza mzee straight tu baada ya kukutana na Maximizer ukaingia zako studio?
Kabisa. Kwanza nilipofika baada ya kuhangaika nikahangaika, ikabidi nitafute kwanza lodge ili akili yangu ikae sawa. So nilipokaa lodge, nilipokuja kumpata siku ya kwanza, nikamsimulia kila kitu. Akaniambia, da bwana, kama vipi, kama uko lodge, toka uko lodge, njoo tukae nyumbani kwangu tufanye muziki, kwa sababu umehangaika sana ili nikusaidie. Kwa hiyo mimi nimekuwa namsoma huu mwaka wa 3 sasa niko naye. Umeona? Kwa hiyo amejua mapungufu yangu, nimeona mapungufu yake pia, nimeona anafanya, anapenda nini, hapendi hichi. Kiukweli ni mtu ambaye hayupo kama hivyo ambapo anazungumza kwamba labda anapindisha.
Ngoma ya kwanza kuipeleka mtaani ni Moyo, ngoma ambayo tunazungumzia mapenzi na imekuwa ni kitu ambacho wasanii wengi sasa hivi wakitaka kutoboa na kuja na staili ya mapenzi. Kwa nini mapenzi ulianza nayo na sio kitu kingine?
Unajua, kwa sababu mapenzi, ukizungumzia mapenzi unamzungumzia kila mtu. Umeona? Ila ukizungumzia labda maisha, sio shida, kuna watu wengine hawajui shida bro. Kwa hiyo tunaangalia kitu ambacho kila mtu akisikiliza kinaweza kikamgusa kwa upande mwingine au mmoja. Yaani hata kama akija kugusa wewe kitamgusa labda mtu mwingine ambaye ni rafiki yako karibu. Kwa hiyo ndio maana tunafanya mapenzi, kwa sababu ndio dunia tuliyopo sasa hivi.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwa staili hiyo mzee, kwa mfano ikifikia time ya kuachia album, kwenye albamu yangu siwezi kabisa kusikia ngoma yoyote ya shida ya maisha ya nini, wewe vyuma mapenzi tu.
Hapana. Za shida lazima ziwemo. Sasa kama umeshapitia shida, kwa hiyo kuna nyimbo unaifanya kwa sababu yako mwenyewe. Na ikitokea mtu mwingine kamgusa na kwa sawa, lakini shida muhimu, yani shida, usiweke tena shida bro. Watu tuko tofauti.
Mapokezi ya Moyo mtaani yakoje kwa upande wako?
Yamekuwa ni makubwa. Japo ninategemea kwa sababu ile nyimbo baada nilifanya Beka Flavour. Kwa hiyo moja kwa moja mpaka bila kuamua kwa muda, maana naona kama ilikuwa ni nyimbo kubwa. Kwa hata mapokezi yake naona ni makubwa. Na nashukuru Mungu.
Sasa Moyo ndio ishaingia mtaani mzee, tuambie Watanzania wanataka kufahamu unakuja na nini tena mzee Zindaba? Maana jina fulani la kibabe sana kama Zinda Bandi, kama Zinda Bandi, kama jina la adui wa Kihindi hivi yani.
Ziha Bandi, Ziha Bandi. Wakati yetu ni mikubwa. Ndio maana ukiangalia hata jina lenyewe limekuwa ni tofauti sana. Kwa hiyo mipango mikubwa ni tofauti. Na tuna project kibao ambazo tumeshaziandaa kwa ajili ya, yaani ni nyimbo baada ya nyimbo, nyimbo baada ya nyimbo. Kwa hiyo moyo inafika mahali tuachie nyimbo nyingine hivyo mpaka tunafika mahali ambapo tunataka sisi.
Na umeonekana sana mtu ambaye una role na Maximizer. Maximizer ni manager wako au ni producer wako mzee?
Maximizer ndio bosi wangu bro. Ndio kila kitu.
Kwa mwanangu michongo yote Maximizer.
Kila kitu.
Na wale ambao mnahitaji show nini, ukimuelewa mbantu hapa Zinda
Ziha Bandi.
Zihabandi, ukimuelewa bwana unaweza kumcheck Maximizer pale ukachonga naye, jamaa anapatikana na ngoma yake inaitwa Moyo. Nafanya poa kinoma noma sasa hivi kwenye game nzima. Tuko naye hapa Timamu TV kuendelea kupiga naye story kwa sababu jamaa anastahili kuwa hapa na ngoma kali, chupa kali, kwa nini tusiwe naye hapa? Sasa game ndio hivyo, Bongo Flava naiangalia, umefanya ngoma na Beka. Kuna collab yoyote tena tutegemee kutoka kwako mzee?
Yaani collab zinakuja nyingi. Yeah. Bado yani kuna watu wengi bado sijafanya nao kazi. Na wengine nishafanya nao. Kwa hiyo zimetulia tu jikoni pale.
Kwa ukiangalia kuna wasanii wakubwa wawili kibongobongo wamekuwa wakishindanishwa kati ya Alikiba na mtu mzima Diamond. Ikitokea nafasi ya kufanya collab kati ya watu wawili hao, nani unampa kipaumbele?
Chibu Diamond Platnumz noma yule jamaa. Yeah, yule jamaa ana harakati sana.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia moyoni mwako mwanangu wewe mshabiki wa Chibu nini?
Mimi nampenda sana Alikiba anavyoimba. Ila katika harakati Mondi. Yaani Mondi unitoe pale kabisa. Yaani hata kama nikiwa nafasi kama ufanye nyimbo na nani, nitafanya na Mondi kwa haraka haraka.
Maximizer amekuwa akifanya kazi nzuri sana na Chemical. Labda unaweza ukafanya chochote na mwanadada Chemical kwa sababu ni mtu ambaye labda mna share studio, producer nini mzee.
Basi sije kufikiria. Sije kufikiria sababu sawa ni mtu ambaye anafanya muziki mzuri. Bana nitabaki kuwa shabiki wake. Yes, kufanya collab naye sijafikiria.
Watanzania ndo hapa mzee kupitia Timamu TV. Mimi nakukabidhi mic uongee nao hapa, uwaambie ngoma iko mtaani sasa hivi, support yao muhimu na kila kitu kutoka kwako mzee. Mimi nakuita mkatili kwa jina la Isma, jina lako la kibabe sana mwana.
Ulivuaga fadhila ukawakusanya hadhira, unichambe nami nkatulia. Ulivuaga fadhila ukawakusanya hadhira, unichambe nami nkatulia.
Huwezi amini moyo unaopenda kwa dhati bila choyo, nawe unitaki. I say, naitwa Zihabandi, niko mbele yenu wa Tanzania. Support yenu ni muhimu sana. Pasipo support yenu mimi siwezi kufika popote pale. Nipo hapo kwa ajili yenu na naahidi vitu vikubwa sana. Instagram napatikana kwa jina la Zihabandi, Zihabandi TZ. Na ukinitaji kwa lolote lile, aidha kimuziki, tufanye collab au show, muone Maximizer ndo bosi wangu. Nashukuru sana kwa support yenu.
Umekisikia kipaji kipya kutoka kwa mtu mzima Maximizer ndani ya Doni Music. Tuseme exclusive interview, hatuna la ziada. Kikubwa mtazamaji, msapoti Zihabandi kwa sababu ni kipaji kipya ambacho kinakuja kwenye game nzima ya Bongo Flava. Pablo Mlatini na sign out mpaka muda mwingine na wakati kama huu kupitia Timamu TV. Usisahau kuwa sasa hivi Discount Center wanaendelea na ofa mtazamaji. Drop kwenye maduka Discount Center pale ukafanya shopping za kibabe sana na utapata ofa za kibabe kutokea kwao. Sasa nikusanue habari nyingine nzuri iko hivi mtazamaji, unawafahamu Uber? Uber wanachokifanya sasa hivi, nenda Play Store, download app yao, then jisajili pale, uanze kutumia app ya Uber kwa usafiri wa haraka, salama, wewe na mali zako. Uber ni sehemu sahihi sana kwa matumizi yako. Usisahau kutufuatilia Instagram, Facebook, Twitter na YouTube, nasomeka kama Timamu TV. Utakuwa uko njema na iko sawa sawia. Pablo Mlatini na sign out mpaka muda na wakati mwingine hapa hapa Timamu TV. Ciao.